Nimeshamchukua mimi. Sasa maisha gani? Mzee tutesa kijijini hapa. Amemuua. Haya sawa, tumpumzishe ndugu yetu, tumepumzisha ndugu yetu, kapumzika, akuja kumchukua tena. Sasa huku mnampeleka wapi? Ah, Mwenyezi Mungu tusaidie. Tukuonyeshe hichi kwenye kijiji chetu hichi tunapata shida. Hawa wazee wengine mimi ningekuwa hata amri yangu mimi nawapiga panga tu. Ndugu wetu amekosea nini jamani?
Vita ya kichawi.
We kijana, inaonyesha hapa kijijini ni mgeni.
Eh?
Kuwa makini unakoenda.
Huyu mama vipi huyu? Anamtishia 45? Oya, mimi muuni babu. Oya, mimi kwanza mimi kila mtaa ananijua ukisasa 62 45. Oya we, unajua familia wewe mama? We mama vipi wewe?
Mzee. Mbona mzigo leo kama mbovu sana?
Fanya mambo yako.
Afu samani, na shida na wewe mzee wangu.
Mzee, nimekusubiria sana. Naona ulikuwa kwenye kazi yako. Tuachane na kazi yako. Ila mimi nilikuwa na shida moja, unisaidie mzee wangu. Nilikuwa na shida na misukule mingine kwa ajili ya kazi ya shamba. Na hasa hasa ningepata hasa misukule ya kike.
Misukule ya kike tena?
Vipi mzee? Mbona kama naguna?
Mwanangu, nakujua sana. Misukule ya kike wewe ya nini?
Ni kwa kazi tu mzee. Hakuna kingine.
Hapana mwanangu, nitakufikiria.
Huyu mzee ananichukulieje? Yaani ananioneje mimi? Anaona mimi mtu wa tamaa sana. Mimi nazungumzia habari za kazi, anaingiza vitu vingine. Akiingia kingi tu lakini ya kike angalau. 10, 10 na kitu huko. Mimi kazi yangu ni kubadilisha badilisha tu. Mara wewe njoo. Wewe sikutaki leo, wewe njoo. Lakini nataka mimi. Nataka fikirie vizuri. Na akipingana na wazo langu, hatuwezi kuelewana. Hatuwezi kuelewana.
Mzee, inawezekanaje kirahisi hivi?
Siwezi kutoa roho yangu kisa uongozi.
Hapana mzee. Huo ni uoga. Yaani unakuwa kama vile kunguru. Unamwogopaje mtu ambaye ana mikono miwili na macho mawili kama wewe?
Mwanangu, unajua yule mtu kama unavyomfahamu yule ni balaa. Hebu mambo niachie mimi.
Sawa, ni balaa. Je, hata mama umemwachia pia?
Inauma, inauma, inauma moyo. Una huruma, huruma, umenitoboa tobo. Inanitafuna, nitafuna, najikuna giza totoro.
Chomoa. Chomoa. Chomoa.
Muziki wa mapenzi, muziki wa wauni.
Chomoa.
Wanangu tukipiga tunapiga kweli.
Chomoa.
Oya we, wanaku.
We kijana. Acha kelele.
Hii, eneo jamaa wenzako wanavunja nazi njia panda, wewe unakaa kuangalia kuloga kwenye miti. Ha! Wewe jamaa kweli wa ajabu kweli. Alafu mwili wenyewe ule kijana, una kazi kuloga. Hii jamaa kweli jamaa hili. Hii?
We kijana. Acha kelele.
Sasa wewe unanitisha mimi? Oya, mimi mwanangu mimi 45 32 001 zote namba kwangu mimi hizo. Wewe mimi unitishi wewe. Hi! Wewe vipi bwana wewe? Wewe unajua familia wewe?
Mtoto akilia wembe mpe umkate.
Kila siku kila daily nikilala usingizi sipati, mtu ananikaba shingoni. Afu huyo mtu akinikaba shingoni. Shehe karibu bwana. Shehe. La kimbia nini? Anakimbia kwake tena? Wengine bwana.
Fiskali. Kinaogopa basi.
Wewe ni mgeni?
Mimi mgeni. Kwa hiyo huko wageni ndio chakula cha mazombi hao. Maanake nimepita hapo mtaani, nimeona mtu kama bonge la zombi. Yaani sijui anafuga mizimu yule, kwa hiyo nimekaa kwenye mti. Afu watu wako shamba bwana wewe. Yaani mtu anaacha kwenda kuvunja nazi njia panda patela tena anakaa kwenye mimiti bwana. Afu kama amenitisha, oya mimi 45, mimi 32. Oya, hao wanangu wanaitwa familia wao, wewe hawajui. Hata wenyewe kijini wao hawajui. Hi, oya mimi oya kwanza kanichukuliaje? Mimi tikeli, mimi kodi. Anachukuliaje mimi bwana wewe?
Mtu mwenyewe alikuwa kama mimi.
Kila siku nakuogopa wewe tu, kila siku nakukimbia wewe tu. Sasa leo hii sikuogopi. Sinichukulie ngwele, mimi sio ngwele. She, umenifanyia nini she? She, naomba lungu langu she.
Wewe washangaa hii. Mbona hii ndogo?
Ya, she nilikuwa nacheza tu she, nilikuwa nacheka mwenzako, si unajua watoto wa kitaani humu.
Wewe kijana waingia sana kwenye njia yangu. Mara ya kwanza waja nyumbani wala wali wangu kaondoka. Nikaangalia kwenye lada nikakukuta wewe. Leo hii tunakutana njiani wataka kunipiga na lungu mie. Si ndio? Alafu sasa hizo wasema shehe naomba unisamee.
Nisamee shehe wangu.
Sasa kijana, nataka nikufanyie balaa ambalo mtaa mzima watanishangaa.
Nataka nifanye nini shehe?
Nataka nikuweke uchizi.
Uniweke uchizi?
Kama ulimsikia Ibla, oh, si uchizi nimetoroka Milembe, ndio leo sasa nakuweka uchizi mimi.
Inauma, inauma, inauma moyo, una huruma, huruma, umenitoboa tobo, inanitafuna, nitafuna, najikuna giza totoro, sawa nguvu sina, uwezo sina, ungekuwa loyo.
Mbona ghafla ndugu yangu umeniita?
Bana, wakati nipo kilingeni kwenye ibada zangu, kuna dogo kaniingilia. Yule kijana bila shaka atakuwa mgeni katika kijiji hiki, ndio maana nimekuita
Hapo ndugu yangu hapo. Cha kwanza umeniona umeniita, nipo na pamba zangu za nyumbani hapo.
na ndio maana nakukubali na kuona ngali ngali.
Kilichobaki hapo kumfanyia kikao usiku saa 7.
Marahaba, ndio kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Sasa yule nampiga kimbole hadharani mwenyewe, hiyo kazi niachie mimi.
Na kuachia wewe kazi ndugu yangu. Hakikisha unamteketeza mazima, manake yule mchumba kaja kwenye formula zako na wewe ndio wa kwanza kumuona, mimi simjui, na kuachia wewe hiyo kazi, malizana naye yule.
Yule kayakanyaga katika anga zangu, kayakanyaga baba, kayakanyaga.
Basi hilo limeisha.
Hiyo limeisha. Mimi mguu wangu, mguu wake, mguu shingo, mguu wa leo, mimi namtafuta.
Tukutane usiku saa 7.
Nawaona vijana, bila shaka kutoka kuna jipya.
Bila shaka mzee tumemkuta.
Hayupo, mnaweza mkaeleza shida.
Kwa taarifa nimezileta. Inaonekana katika kijiji hiki kuna ugeni umeingia.
Huu ugeni ni wa aina gani?
Nashindwa kuelewa kabisa. Wanipa mashaka, wanipa wasiwasi. Ni kijana mmoja kwa size ya kati. Anafaa kuliwa nyama na anatufaa kabisa. Bado mteke na anajiweza.
Bila shaka kiufupi tunasema ameyakanyaga. Naweza kusema kwamba angekuwa ni wa kike ningemfanya msukule, lakini kwa kuwa ni wa kiume, mimi nadhani hiyo kazi nitaweza wenyewe na taarifa hiyo nitaifikisha.
Hilo yalo wazo. Kumbe kijana una akili.
Naweza mkaenda.
Haya.
Odi. Odi.
Kumbe ni wewe. Kama ningejua ni wewe nisingefungua mlango kabisa.
Suma, kama utaendelea kunikataa nitafanya maamuzi magumu kwa sababu ya penzi lako. Nakupenda Suma.
Inauma, inauma, inauma moyo, una huruma, huruma, umenitoboa tobo.
Wewe vipi? Huyu jana akaja pale nyumbani, amekimbia bila sababu za msingi. Sasa sijaelewa nini kimemkuta. Hizi bangi za mchana wa madogo, wanavuta bangi sasa wanakuwa machizi. Sema nisio na mengi. Niachane nayo mimi ya niusu.
Mtaa una visanga sijawahi ona, mchana ukiniona kama mwema, usiku mwanga mimshirikina.
Mbona kijana mwenyewe anaonekana mweupe kabisa?
Kijana ni mwepesi sana mkuu.
Yaani weupe wake kama Zuchu vile.
Yule kijana hadharani ndamkalisha kwenye pembe la ng'ombe. Huyu ng'ombe alikuwa anaitwa Shikambako. Ndamkalisha hapa kileleni mkuu.
Hakika kweli una akili. Wewe una akili. Sema huyu dogo kalivanga.
Huyu dogo kalivanga.
Huyu dogo kalivanga.
Huyu dogo kalivanga.
Tutakutana usiku.
Usiku wa manane.
Mdogo wangu nini? Mbona kinyonge sana?
Wewe acha tu mwanangu.
Nini tena shida mdogo wangu?
Waliosema kuwa kula kwa jasho nimeamini.
Shida nini? Maisha ndo haya ya kila siku. Tunapambana tumpata na ndio hicho riziki yetu. Tumekosa basi. Kwani shida nini mdogo wangu?
Yule mdogo wako Msauzi amekuwa chizi.
Mdogo wangu mimi?
Huyo Msauzi amekuwa chizi.
Huyo Msauzi huyo?
Msauzi.
Kawa chizi.
Kawa chizi, chizi kalogwa tena. Maana yake siku ile nilikaa pale Maomo, mdogo alikuja pale. Kuongea ongea naye, mara katika kuongea ongea kwake kuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea, mimi nilikuwa kama ananificha, mara anaingia na kutoka. Umeona? Siku ile kaja pale ananiambia, bwana tumeongea ongea kidogo, tumeongea ongea hapa na pale, nikakuta mara anasema, wewe mbona mpo wawili, mara si nini na nini, mara si nini. Mbona nakuona upo kule na hapa? Nikamwambia vipi? Umeona? Kuongea ongea mara nini? Kainuka, amekimbia. Sasa juzi juzi kati napita zangu katika mitaa hii, mkuta dogo ile kawa chizi. Kwa taarifa zake yeye ambaye ndio mimi skendo zake, manake siku ile tulikuwa tunaongea pale kwa shehe anahusika kwenye hilo jambo. Umeona eh? Sasa shehe ni mhusika wa hili jambo kwa 98%.
Asa huyo shehe katimba. Nikikosa kuondoka na kichwa chake au shingo yake naondoka na kiuno. Yaani kiwili kinacheza huku, ile shingo inatoka nayo huku. Oa huyo shehe kakanyaga. Asa kweli kajiandaa geto mdogo wangu, hiyo hapa imeisha hiyo.
Sema nini? Haipingi.
Baridi.
Poa.
Washe. She. She. Halo vipi? Mbona waja nyumbani kwangu wapiga kelele kama watoroka milembe? Lembe. She, tulia kwanza hivyo hivyo. Ushafanya mdogo wangu ukijua au?
Waombeni, waombeni.
Oa hapo wenyewe vipi?
Huwa nimemkuta sister kaba kama alikia kujinyonga ujue.
Sister yangu mimi au?
Eh, sister yako wewe.
Awe she, sikiliza, hii hapa ishi mpaka ishi hapo wenyewe tulia.
Oa tuondoke.
Watuondoke.
Eh.
Oh la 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 la, oh mama, oh la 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 la.
Nakupenda wewe, uninitake mbali, upendo wako nami, lakini roho inalia. Mbali unaenda kwako kiroho safi, mimi nimesimama, miguu imechoka. Maumivu ya mapenzi pale unampenda yule hakupendi.
We. Jini? Jini dada jini, mbona unapenda kunifuatilia ujini vipi ujini wa kike huyu? Je, nataka kujinyonga? Wewe bwana.
Nishachoka.
Hii ushachoka nini bwana wewe, usijinyonge bwana jini? Hii wewe jini vipi bwana?
Vita ya kichawi, vita ya kichawi.
Kwenye hichi kijiji sisi tusiokuwa na uwezo umeisha.
Umeisha kivipi? Unatakiwa unipe maelekezo kwa nini umeisha na shida ni nini?
Unakumbuka msiba huu tumetoka kuzika sasa hivi ndugu yangu hapa.
Nakumbuka.
Ule muda nyinyi mnatawanyika, mimi pale nilibaki. Sawa, kwa sababu nilijua atakuja. Na kweli baada ya muda yule mzee alifika. Umeona, alipofika pale kafanya mambo yake pale, ule mwili akafanya nini? Akauchukua. Kwa mpaka sasa hivi naongea mimi na wewe, ile kaburi liko tupu.
Wewe mwanangu, wewe dada umeona picha naye hapa njiani hapa?
Ah, wewe. Mdada?
Kuna mdada hivi kashikilia stuli na kamba ndo kujinyonga, kukutana naye hivi mweupe.
Nakumbuka ule msiba bi mkubwa nyumbani pale.
Kipindi kile ndio nakumbuka, ilikuwepo.
Basi sasa yule mzee baada ya kuzika na alikuja kama alivyokuja kwa ndugu yako. Alipofika akabeba mwili. Kwa maana yake ninavyoongea na wewe hapo, maana lile kaburi liko pale free. Halina mtu. Kwa hiyo bi mkubwa yuko naye nyumbani kwake, anamfanya yeye anavyotaka.
Sasa hii tabia bora kama inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunahifadhi ndugu zetu, tunakaa na matuta, tunasema tuna makaburi ya ndugu zetu afu kumbe mili.
Kikubwa sasa cha kufanya, wananchi wenyewe sisi tujikusanye kwa wingi, twende kwa mwenyekiti, kwa sababu yeye ndo mlinzi wa kijiji chetu.
Ah. We, mimi sijakutana na dada yoyote wanangu. Mimi nimeona jini, jini bwana nimekutana nalo hapo.
Acha masiala, tupo serious babu.
Babu, mimi nakuelekeza sasa, nimeona jini nimebeba stuli na kamba, nataka kujinyonga mimi kwa zangu juu ya mti. Nimepumzika. Ile jini likaja mpaka pale. Nikataka kujinyonga, nilivyoambia eti nikasema eti oh, si nimechoka. Nikamwambia umechoka nini wewe jinyonge? Wewe jinyonge, nikakimbia.
Babu wewe mgeni hichi kijiji?
Mgeni ndio.
Wewe achana tuondoke zetu.
Wewe jamaa, oya. Njoo mwangu mara moja kwanza.
Sema shida yako hapo.
Ah, asa mimi nani mwenye shida ndugu yangu?
Wewe si ndio umeniita mimi au?
Muonekano wako tu unakaa una ziki mwanangu. Sema mimi ndo na shida ndugu yangu. Sawa bana. Mimi nilikuwa nauzia kijiji kimoja kinaitwa Mofu. Yani ndo huku kabisa sijakosea njia. Ni huku kunaitwa Mofu bwana ndugu yangu.
Unaulizia tena mofu? Mofu mpofu unaulizia wewe. Eh?
Itakuwa hiyo hiyo mpofu. Hiyo hiyo mpofu ndugu yangu.
Ah, hapa ni ulipo hapa. Kijiji cha Mpofu. Ila hapa tupo Sanje.
Ah, kumbe hapa mpofu. Sasa sikiza ndugu yangu. Mimi asante sana kwa kunisaidia. Wewe unaweza ukaenda.
Mwenyekiti mwenyewe unayemzungumzia kaporwa mke wake. Hana mke mpaka sasa hivi. Na ule mzee. Sawa. Unazungumzia tena swala la mwenyekiti si wananchi. Hiyo haiwezekani mzee. Cha kufanya wewe una machungu kama mimi.
Ndio.
Kinachotakiwa kufanya sasa hivi, si tutoke hapa tuende nyumbani kwake.
Mimi na wewe.
Mbona alikuja peke yake na ameweza? Twende peke yetu sisi. Yeye alikuja peke yake, sisi tuko wawili. Tunashindwa nini?
Ukiona mtu anakuja peke yake anajiweza.
Basi kama unaogopa basi mimi naenda peke yangu.
Tunaenda. Sawa.
Sawa.
Fika, sema sasa mimi na wewe, wewe unakuwa unatangulia, mimi nakuwa nyuma.
Manyuma kivipi sasa sijakuelewa kwanza.
Yaani sio kwamba namuogopa, a.
Yaani kwenye bisasa sijakuelewa, yaani unamaanisha nini?
Yaani
Yaani kivipi sasa nyuma?
wewe unakuwa mbele, mimi nyuma.
Wewe sikiliza nikuelekeze bwana. Kwenye nyuma nyuma hapo hapana. Labda kama tukifika pale mimi niongee naye sawa.
Tunapoteza muda tuondoke. Wewe unasemaje?
Vita ya kichawi, vita ya kichawi, vita ya kichawi, vita ya kichawi.
Karibu bwana.
Asante. Kwa hiyo mzee yuko wapi?
Mzee hapa ametoka. Lakini mzee mwenyewe sasa hivi jinsi alivyo mzee baba. Anashinda kuelewa. Yaani kwa kama ndio ulisema baba kadata. Yaani toka apoteze mwenyekiti, ampoteze na mama, yaani tafrani kabisa, kila kitu kinabadilika sasa hizi.
Unaposema amempoteza mama, unamaanisha kwamba mama amefariki au?
Hapana, hajafa. Ila kuna mzee mmoja huyo anaitwa Mzee Rungwe. Huyo mzee ni mchawi katika hichi kijiji, sio poa. Ambaye unajua ni mtu ni mchawi. Yule mzee ni mchawi. Yule mzee kampokonya mzee wangu mwenyekiti na akamchukua mama. Yaani mama sasa hivi ni mke wa Mzee Rungwe.
Karibuni. Huyo mzee Rungwe ni nani?
Ni mzee mmoja hivi. Anasifika sana katika hichi kijiji kwa uchawi. Yaani ni mchawi hakuna kama yeye.
Wakati niko mjini, shangazi alinisina kunionya nisionyeshe uchawi wangu wala nguvu yoyote kishirikina kama na uwezo, kwa sababu wachawi wengi sana katika hii himaya. Sasa kwa hili swala siwezi kuvumilia, naomba unipeleke kwa huyo mtu.
Bro. Unataka kwenda kwa huyo mzee? Ni hatari.
Wewe mtoto wa kiume, nimekwambia utanipeleka.
Lakini mimi sitofika, nitakuonyesha tu nyumba.
Tunaenda, niko ndani. Karibuni.
Blaza bwana, shikamoo blaza.
Nani?
Elezeni shida yenu.
Nani? Nani? Nani?
Blaza bwana. Mzee yupo.
Shida mzee.
Ndio.
Yuko ndani hapa.
Ndani tena blaza, hamna bwana.
Oh, nafikiri na shida basi.
Shida na shida tuitie tu, tuna shida naye hapa.
Nani tu, nani? Hapa.
Sisi watu wema kabisa bwana.
Sasa kama hamna shida yoyote, si mkaondoka.
Nani? Familia.
Familia?
Ni familia tena?
Sikiliza. Oh, blaza sikiliza.
Familia.
Sawa.
Wewe utaniwi ndugu yangu.
Sikiliza wewe, sikiliza blaza. Mzee wako unajua anatuzingua mtaani hapa, sawa?
Yeah, hivyo hivyo.
Anatuzingua sana. Sasa leo tulikuja hapa
Anakula nyama.
nyama za watu malizia.
Za watu.
Inawezekana kaya ng'ombe anakula nyama za watu.
Za watu.
Sasa tumekuja hapa tuitie mzee wako tumuonyeshe shughuli.
Hapo.
Tushachoka kwanza.
Vita ya mapenzi.
Wewe vipi? Bosi kama unataka kujinyonga, ilikuwa shida nini?
Suma huyu.
Huyo Suma kafanyeje mpaka kujinyonga, shida nini?
Suma nampenda.
Umeshindwa kupenda shule ukampenda Suma. Kwa nini Suma anakaa wapi? Na mtoto wa nani huyo Suma?
Wa mtaani hapa hapa.
Kwa maana umetoka sasa, umefika watu wa kwatu zako, mimi natafuta mdogo wangu aende shule. Mimi natafuta ili wewe ule. Leo kumbe wewe mzangu, mimi natafuta mdogo wangu, yaani nikizi mahitaji yako wewe mzangu, sasa unajitoa unaenda kwa huyo Suma. Asa Suma atakugia nini vijana sasa hivi hawa? Hawana chochote, hawana mbele, hawana nyuma. Eh?
Amani bro.
Sasa ungejitoa uhai wako pale ukitaka kwenda kujinyonga, ungekufa wewe Suma ungemwona.
Ungepata faida gani? Sasa sikiliza. Natoka hapa namfuata huyo Sumaku. Umesema akaa nyumba namba ngapi?
Hapo chini hapo.
Natoka hapa naenda kumfuata Sumaku. Oa. Sio unanielewa sister? Muonyesha vurugu ujue. Kaa chini. Sikia, mimi sio 45 wala 32. Hiyo hii namba chafu hiyo. Inasebeza kila kona. Asa mimi natoka na watu wa watu zako. Oa. Ndio kutafuta na habaya hapa nyumbani. Isisikie session yoyote kuanzia sasa hivi yani. Asa huyo mbwa wako ataenda kukusimulia magoli yake anayokutana nayo. Taenda kistaarabu kama mwana. Akileta dharau. Oya. Polisi yupo. Ndautumia. Sio unaelewa? Sasa kama unataka kuniingia sasa mtaa unataka kunizoea ghafla yani.
Karibu.
Natumaini nimekukuta mkuu.
Swa.
Bila shaka. Hapo awali unakumbuka kwamba nilikuambia kuna kijana kaingia katika kijiji hiki?
Barabara, nakumbuka kabisa.
Yule kijana kaingia katika kijiji hiki na sio kawaida. Hamna mtu yoyote anaweza kuingia katika kijiji hiki kiulaini kabisa.
Nini wazo lako?
Yule kijana kwa haraka haraka kumwangalia yuko ngangali, yupo full charge, manake kajipanga. Ombi langu nilikuwa naomba yule kijana nikamfate na nikamlete katika kilinge chetu. Nitamnyonya mavi hadharani.
Sasa nahitaji ufanye jambo hilo haraka iwezekanavyo, kwa sababu kama amekuwa na uwezo wa kukanyaga mpaka kwenye kijiji hiki, na kanuni ya kijiji hiki haruhusiwi.
Yala, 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 doba, doba.
Unataka kuniaibisha mbele za watu? Sasa nakuamuru ukamfuate haraka iwezekanavyo, umlete kwenye himaya yetu, na kanuni ya kijiji chetu hakuna mtu amewahi kanyaga pasi na kuwa na ruhusa. Hivyo ukamlete tumpekue.
Swadata, mimi naenda chapu mwendo wa ngili.
Wewe baba, mbona unapenda kupotea katika maisha yako?
Kwani wewe nani? Mbona sikutambui? Facebook unatumia jina gani? WhatsApp je? Twitter?
Hey, mwanangu. Afadhali umekuja mwanangu. Yaani wewe mwanangu. Ndio maana mimi wewe ndio tegemezi langu. Sasa mwanangu, unamfahamu yule mzee wako yule mdogo anasumbuliwa na wachawi wa nyumba yake sana.
Hey.
Sasa nimekuita hapa. Nataka nikuache hapa niende kule.
Safi.
Kamsaidie mzee wako, anasumbuliwa sana.
Safi.
Kwa hiyo sasa mwanangu, humu ndani kuna vyumba hivi viwili, kuna namba 1 na namba 2. Sasa namba 1 ndio utakao unaitumia, lakini namba 2 mwanangu usiitumie, kwa sababu siku ile ulikuja nikakwambia nitakufikiria kwanza. Ile namba 2 ina watoto wa kike.
Safi. Ah. Mimi ni mtu wa kazi. Ukiniachia kazi, nafanya kazi. Sasa nasema hivi. Sasa mzee, umeniambia chumba cha pili nisifungue ambacho ndio kuna misukule ya kike. Na kama ninavyokuambia mzee, misukule ya kike inafanya kazi wewe, inajituma. Kwa mzee, ungeniachia niufungulie, nipe nayo misukule ya kike mzee, ndio maana hata siku ni kuomba.
Mwanangu, nakufahamu sana. Wewe nakufahamu sana mwanangu, ndio maana hata siku ile nikakwambia nakufikiria. Sawa, najua mwanangu wewe ni mfanyakazi mzuri sana, lakini nimekuambia nakufikiria. Lakini sasa mwanangu, kwa sababu nataka kuondoka, Wewe najua kwamba hapa nimekuachia, hii ndio himaya yako yote yote, kote huko kama unavyoona umeshika na maembe kote huko ni himaya kwako. Ila ninachokuomba sawa, ile namba 2 nitakuachia. Yaani nitakuachia mwanangu kwa sababu nakuamini.
Safi.
Ila sharti ni kitu hiki kimoja tu mwanangu. Humu ndani wanaimaya inatakiwa waambie walete pumba, imeishaisha, pumba imebaki kidogo.
Limeisha.
Wale wanapokula ndipo wanapofanya kazi. Yaani mwanangu, jitahidi. Mimi nakuamini mwanangu, ndo maana nimekuacha.
Nisikize nikwambie. Tangu muda mrefu sana mimi nilikuwa nawaacha tu na kuangalia tu katika harakati zenu. Mnapenda kunifuatilia sana. Hivyo mimi nyie siwaogopi hata kidogo. Yaani nyinyi kwangu nyinyi watoto wadogo sana.
Leo nimekuja kishari, nimekuja kupima ungo kama kilo, kama nusu. Unavyotaka mwenyewe nataka, ndio unavyokuja jinsi ninavyokupokea. Wakulu, wakulu, kulungwa, wakulu, wakulungwa. Wewe kumaitwa.
Safi mzee, yani unapotoka umeliacha jembe. Sasa nakwambieje? Wanaimaya wote kwanza asubuhi na mapema tu, yani la mgambo moja tu, wote leteni pumba hapa. Umeona? Yani chapu kwa haraka. Vile heka 100 kule. Sawa? Kwa sababu umeacha siku ya kike. Ah, siku hizi
Mbili mwanangu.
kwa yule mzee wa ng'ambo ya pili, si uniambia kuna tenda heka 50. Siku hiyo. Kwa hiyo umeacha jembe.
Kwa mimi natoka.
Ah, safi. Nimeachiwa himaya. Ah, kwanza nakwambia nitasumbua, nitatesa. Kwanza la mgambo moja tu. Wana himaya wote, wana kijiji wote, leteni pumba. Kwanza ni mataizi ya kwanza nahamia kwenye msukule ya kike. Kule nakuwa nalala huko huko mimi mzee, miguu juu tu. Mwingine nipeperea hivi, mwingine nigusagusa hapa. Ah, wewe msukule wewe acha bwana, wewe njoo wewe pendo. Nakuja tu mimi kazi yangu ni kujimaliza tu pale. Ah, ndio kitu nilichokuwa naomba mimi. Umeona? Nikiamua nachukua ile msukule mwingine yule anayeng'ang'ana nachukua nenda naye guest. Pia kwangu. Kwanza naombea hata mzee. Mzee ende akaeko. Sasa ananiambia siku mbili tatu hapa taniuzi. Kwa hiyo nataka aende akata mwezi. Hata apata ajali afe huko. Asirudi tena, hii ni imani ya kwangu sasa. Nitavimbaje? Kwa sasa hivi hapa hivi anaondoka Silina hajaniambia. Aondoka hata sasa hivi tu. Ila yule kijana yule nitamkanga kaanga yule ataingia kikangoni. Yaani nitakachomfanya, yaani nitamfanya kitu hamna. Hey. Mimi ndo bosi. Mimi ndo mwene, mimi ndo chifu, mimi ndo mwanahimaya, mimi ndo topu, mimi ndo mmiliki wa hii himaya kuanzia wanahimaya mpaka msukule. Sasa yule kijana yeye ni nani? Ni nani yule? Kwanza naanza na yeye kwa hasira, sija kaanza kunisumbua. Nini? Ehe, mwenzako yuko wapi?
Mwenzangu anajamba jamba tu vitani, sielewi mpaka sasa yupo wapi.
Na watuma kazi mnafeli. Hivi mtafeli mpaka lini? Yaani mimi najua na vijana na watuma kazi, naanza kufanya kazi. Afu mnaniletea habari za kufeli, ya kufeli, mtafeli mpaka lini?
Mkuu, katika kazi zako mimi sijawahi kufeli. Kama unavyonijua, nawashindia mishindo shindili. Mapigo yangu ya shente, sijawahi feli katika kazi zako.
Sasa inakuwaje sasa kila siku mnaniletea ngonjera?
Hey, yale Baba amekuja na huku tena. Baba huyu hapa ndiye alinipiga. Alinishindilia mishindo shindili. Sasa leo malizana naye. Mimi nakaa pembeni naangalia.
Bado sielewi.
Ina maana kusoma hujui, hata picha huoni mkuu.
Unamaanisha kwamba haka ndiko ambako kanawasumbua?
Barabara. Alinishindilia mishindo shindili.
Katoto kachanga, yani kamezaliwa leo, kanawasumbua.
Ni mdogo ukiwa namuona, lakini moto wake pale.
Nanikosea sana.
Mimi naenda chooni, wewe malizana naye.
Baki hapa.
Mimi nitakuwa naangalia tu.
Baki hapa.
Naijua hiyo.
Katoto kachanga, hata tumboni hakajatoka. Adhabu yenu ipo. Kichwa hili. Yaani nawatuma kazi mnaenda kufeli.
Yala.
Kipumbavu kipuuzi kabisa. Nini maana ya kuwa na wafuasi? Nini maana ya kuwa na ndundami? Nini maana ya kuwa na vijakazi?
Nisamehe mkuu.
Na mwenzako alijua kabisa kwamba leo adhabu naenda kupata ni kali, na ndio maana akakimbia.
Swadata kabisa.
Sasa aibu, yaani mpaka kijiji kitaniona vipi? Yaani mimi napambana
Mkuu, mimi naenda chooni.
Nimekwambia baki hapa. Haka ni kajitu kadogo kuliko nukta.
Kwa kweli baba, wewe ni shetani jitu la motoni. Sikutegemea kama udogo unaweza kumpiga hadharani.
Alafu unacheka nini?
Hamna.
Unacheka nini?
Hapana, sicheki.
Unacheka cheka nini?
Hamna, sicheki.
Hisi niwapa kazi mkashindwa. Eh? Ili kichwa hili.
Yala.
Unacheka nini?
Hamna.
Unacheka nini?
Hamna.
Unamcheka mkuu wako sio?
Hamna.
Hii kazi unayoifanya hapa ni ndogo?
Kubwa.
Na nikiwatuma tena kazi mkaniletea habari za kufeli na wafelisha. Hapa nakwambieje?
Kubwa.
Umeona hivi? Nitakuzama mpaka hapa. Pamoja na wewe mwenzako.
Toba.
Kila mtu nyumbani.
Yala.
Vipi? Mbona ghafla?
Taarifa mkuu. Katika kijiji hiki kuna bonge la piskali limezama ndani katika kijiji hiki.
We, usiniambie.
Nilijua kabisa mambo yako hayo.
Wacha maneno.
Na ndio maana nimekuletea taarifa hizi.
Sasa na kwa taarifa hiyo tunakoelekea hata ile adhabu ile nitafuta.
Kweli mkuu?
Nafuta.
Kweli?
Nafuta.
Hebu niambie kama nakukwaza niambie.
Haunikwazi kazi.
Na kama nakuboa niambie.
Hauniboi.
Toto lenyewe ndo hili hapa.
We. Ulilijuaje hili?
Jana usiku katika mishe zangu nilipita pita mitaani, nikafunua funua mashuka, nikakuta bonge la pisi limejilalia kwa raha zake. Na ndio maana nimekuletea taarifa kama hii.
Sasa unatoa ushauri gani? Tunaipateje hii?
Hiyo mbona imeisha mkuu?
Sasa nawaza, yaani ni mrembo, mtoto mrembo mtamu kuliko hata ile misukule yangu. Sasa sijui nimfanye awe ni mmoja wa misukule yangu ili ninapohitaji tu ni kuuchomoa tu na kuzama naye chumbani kwangu, au na shauri ile.
Mkuu, yule anatakiwa hawe ubavuni. Ukigeuka unashika zigo kwa raha zako.
Sasa mimi nadhani bila kupoteza wakati, nenda ukaifanye hiyo kazi. Na usije ukaenda na magoda yako, itakuwa ubadilike.
Nitaenda kama platinum.
Yo, Wasafi.
Yeah.
Nakukubali sana kijakazi wangu. Fanya hiyo mara moja.
Oh na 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 na, oh mama, mama.
We kijana, inawezekanaje ukafika kwenye hichi kijiji bila kuniona mimi? Ina maana shangazi yako hajakwambia?
Ah, shangazi alishaniambia kitambo sana. Lakini sijaje kwa sababu sitaki kufanya kazi na nyinyi. Mimi masuala ya kichawi sitaki kabisa. Na jana nimepigwa pigo moja, nimejikuta nimeangukia mtoni. Ingelikuwa wewe kuweza.
Sasa wewe ndiwe na ndio unayotakiwa kufanya kazi hii. Popote ulipo na mimi nipo. Mimi ndio nitakaye kusaidia wewe kufanya kazi hii.
Ah, mimi sitaki bwana kufanya kazi za kichawi bwana. Sema sawa, ngoja tuone.
Mimi mwenzenu kuvumilia siwezi, mchana kinyona kama mwema, usiku mwanga mshirikina, binadamu na msukule kupendana, humtaona visa.
Mdogo wangu, yani kanini asiwapende vijana wote mtaani aje akupende wewe? Mpaka dada yangu sasa hivi anachukua maamuzi magumu kisa wewe.
Bro, mapenzi hisia. Yaani mdogo wako sijamkubali hata kidogo yani. Huo ndio ukweli.
Dada yangu atakujinyonga kisa wewe.
Kujinyonga?
Mdogo wangu sikiliza Sumu. Yaani hapa unaona, kwa maana wewe unataka dada yangu apotee katika hichi kijiji. Yaani atoweke kabisa duniani ili wewe moyo wako mweupe. Mgee hata nafasi nusu kidogo tu.
Wewe sikia. Yaani naona sasa mmeshaamua sasa kupangana wewe na dada yako.
Hapo tunazingua. Umesikia? Hapo nafanya nini nazingua? Tambua ule wai. Hivi ingelikuwa wewe ashumu sasa, chukua moyo ule sasa tukuvalishe wewe. Ingekuwaje?
Dada yako mimi simeshamwambia kwa simtaki. Eh? Mtu akikataliwa si akubali.
Baridi mdogo wangu haina noma.
Mimi unitishi uniambii chochote. Alafu unavyotaka mimi nataka. Wewe sio wanakusifia sana kisa unavuta bangi. Sasa sisi ndio tutakuonyesha ujue.
Basi baridi haina noma.
Fresh.
Hiyo sio kajaa.
Baridi.
Ah, yaani mke wangu maisha haya. Yaani baada ya miaka miwili mbele tunaona na maisha mazuri sana.
Kwani mume wangu?
Maisha yangu ndani tuishi kama watu ambao yani kama huko kuna swimming pool, hapa nini, hapa nini, pembeni na mtoto kidogo analuka kidogo acha. Sasa unajua tukiwa watoto nyumbani kwenye familia.
Sasa naongea hivyo bado mimi mgeni umenitoa nyumbani.
Maana nakupenda sana mwanamke.
Nakupenda pia mume wangu.
Ah, mke wangu leo njaa inaniuma.
Unajua tena kwenye mambo yangu sipoaje.
Naona unajimwaya na mwali wetu.
Nisaidie. Nisaidie kaka, nisaidie. Huku tunateseka. Tunateseka kaka. Nisaidie kaka. Wewe ndo msaada wetu. Wewe ndo msaada wetu kaka, nisaidie.
Wewe mwanangu vipi kwanza? Wewe mwanangu vipi? Unakuja nyumba za watu hata hodi hamna. Unakuja tu unakuja kuja ghafla ghafla tu kama ushuzi. Una shida gani? Mke wangu unakuja kumwongelea mke wangu mimi?
Huyo mke wa mkuu, na leo hii anahitajika katambulishwe kilingeni kule.
Wewe kama nani?
Hiyo haituhusu sisi, inakuhusu wewe.
Usiseme kuhusu huyu ni mke wangu mimi.
Unaongea kama unaweza.
Ndio naweza kwa sababu huyu ni mji wangu na hapa ni nyumbani kwangu.
Basi sawa, ni mke wako.
Hamna mwanangu, sio mke wangu. Wewe mchukue tu. Wewe mchukue, mimi sio mke wangu. Kwanza mimi simpendi kwanza. Mwanamke gani anakula kama huyu? Huyu dada yangu tu kwanza mchukue. Mwanamke gani anakula kama kila siku nikaleta mboga mboga inaisha. Kila siku ningefanya hiki kitu kinaisha. Mwanamke anavaa ovyo, mimi sitaki kwanza, simpendi kwanza, sio mke wangu, mimi dada yangu tu. Wewe mchukue tu mwanangu, mimi sina sala naye. Nina naye tu.
Mimi mwenzenu kuvumilia siwezi, mchana kinyona kama mwema, usiku mwanga mshirikina, binadamu.
Sasa huyu jamaa anampeleka wapi mwanamke?
Dolo mtalimbo. Wewe mbona unatembea kama bemeni? Mtalimbo umelala dolo mtalimbo. Mtalimbo umelala dolo mtalimbo. Lala dolo. Eh? Bila shaka mkuu nimemkuta.
Mkuu? Mkuu wako wewe?
Ndio.
Ah, bwana wewe. Ndio mimi.
Mbona leo umewaka? Kulikoni?
Si unajua tena. Kwa ajili ya mapokezi ya shamba.
Ah. Bila shaka.
Mkaribishe ndani mgeni. Afu sisi tuzungumze.
Twende. Twende. Mtalimbo umelala dolo mtalimbo. Tembea. Mtalimbo umelala dolo mtalimbo. Ingia ndani. Leo naenda kuvunwa kwa raha zake.
Ah, mke wangu umerudi?
Nimerudi ndio mume wangu.
Ah! Hakika kazi umeifanya kijakazi wangu. Umenifurahisha sana. Yaani umefanya kazi ambayo sikutaraji kabisa.
Mkuu, kama kawaida yangu, mimi sinaga shombo.
Kuna kitu kinaniumiza kichwa.
Niambie mkuu.
Hata kabla hujafika nilikuwa nawaza kwamba lazima ningeomba ushauri kutoka kwako. Kwa sababu kwa sasa una nafasi kubwa sana kwangu. Kweli shamba umeniletea. Lakini nawaza, je, nitavuna vuna vipi hilo shamba? Kama mnavyojua nyumba yetu ina vyumba hivi
viwili tu.
Mbona kama siamini mke wangu?
Mimi mwenyewe sielewi, nimejikuta niko nje na kuelekea sipajui. Mimi mara mwisho nakumbuka tulivyokuwa mnapishana na yule mtu, kaniruhusu nikaondoka.
Ah, mke wangu, yaani hapa nilikuwa na wazi. Hivi nifanyeje nikufuate kule? Ada, wale jamani wachawi kweli yani mke wangu. Hivi mbona wamekuwa kina nani? Mbona napenda kututawala sana kwenye hiki kijiji?
Viwili. Na chumba kimoja inaishi misukule ya kiume. Lakini chumba kingine inaishi misukule ya kike. Na tangu mzee ameondoka, mimi najimwaga kwenye misukule ya kike. Sasa hili shamba na waza, unanishauri nikavunie wapi? Yaani nikavunie wapi hili shamba?
Mkuu, mbona haina shida? Mbona unaweza kwenda ukavunia hata toileti tu.
We, shamba kama hili siwezi kuvunia toileti. Kama unavyojua ingekuwa misukule sawa.
Ngoja kwanza, ngoja. Ilikuwa na wazo, ngoja. Mkuu, unaonaje tukamteke mwanaimaya yoyote, tukampola nyumba yake, alafu wewe ukachukua shamba lako ukaenda kuenjoy kwenye nyumba yako kule tuliopola kwa mwanaimaya?
Umetamka kitu ambacho sikufikiria kabisa akilini mwangu. Sasa basi, hiyo kazi nakuachia wewe. Angalia ni mwanahimaya gani ambaye anajikuta jikuta, anajiona jiona tu mchomo, alafu mimi nichukue shamba langu nikajimwage huko. Ndio maana nakupendaga sana kijakazi wangu, na wewe hakika ndio umekuwa tegemezi langu kuanzia sasa.
Kweli?
Na tunakoelekea huko, hiki kiti changu unaweza kukilisi.
Haina shida mkuu. Mimi naenda. Narudi, nitakuletea majibu yako.
Kutegemea kijakazi wangu.
Haina shida mkuu.
Vita ya kichawi, vita ya kichawi. Oh la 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 la, oh mama, oh la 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 la. Mtaa una bara, wizi na mauaji umundo.
Wewe ulipotelea wapi?
Mimi nilikwenda Tuliani kwa babu kwenda kuchukua uchawi unaitwa wa kibindubindu msanga.
Nilikumisi sana Swaiba. Toka ulivyoondoka kuna jambo lilikuta. Hilo jambo la kusikitisha kidogo. Kuhusu yule dogo yule yule mgeni. Kuna siku nilikaa kilingeni, nilikuwa nawashwa, nikajishobokesha kwa yule dogo. Alinipiga kimbola kimoja, yaani nasema alinishindilia mishindo shindili.
Sasa basi, kwa kuwa umekuja, najua umekuja na nguvu, au sio ndugu yangu?
Yule kibisho cha kutoka kwa visiwa vya wapi sijui nikakuzingua wewe.
Na imani yule kijana tutamteketeza.
Nilivyoenda kuchukua ule uchawi kwa babu, ule uchawi wa kibindubindu msangu, ukimpiga kimbola atatembea kichwa chini makalio juu kama mtoto mdogo, ataachia inya ye mwenyewe atarudi huko kwao alikotoka, atakubali tu mkuu. Mkuu alikutana na yule kijana.
Yule kijana kuna siku nilimkutanisha na mkuu, lakini mkuu alimshindilia mshindo mmoja tu, na yule kijana mpaka saizi sijui yupo wapi, haonekani katika kijiji hiki. Ila sina imani kama akapoteza maisha. Yule ni shetani na jitu la motoni, hawezi kupotea hivi hivi.
Yule kijana na imani atakuwa amepoteza maisha, kwa maana kaishaingia kwenye njia ya mkuu. Mkuu uwaga achekeshi, akwepeshi jambo, kashusha inya pale pale kijana huyu nahisi kaangamia.
Sasa basi, kwa kuwa sasa hivi na haraka, kuna misukule yangu bado sijailisha chakula kule ndani kule. Sasa basi, naomba kikao hiki tukifanye saa 7 usiku.
Sawa.
Au nakukwaza?
Unikwazi mkuu.
Najua ulipotoka kwa babu umekuja umejaa full charge. Tutaonana baadaye.
Vita ya kichawi. Vita.
Kumeanza kuchangamka sasa.
Na kuona unajimwaya mwaya kwenye nyumba ya mkuu.
Nyumba ya mkuu kivipi?
Yaani unajiachia kwenye nyumba ya mkuu.
Mkumbo sio vitu vyake hivi. Nyumba yenyewe kwanza mbovu, cheki matobwa. Nyumba gani? Na hivi mkuu sio vitu vyake.
Ni heri nusu shari kuliko shari kamili. Sasa basi, nakupa masaa 2 tu uwe tayari ushatoka kwenye nyumba, na usichukue hata meza. Chukua vibwende vyako tu na uondoke. Nishamwelekeza aondoke katika ile nyumba mara moja, achukue vibwende vyake na asiguse chochote katika nyumba ile.
Hakika. Najaribu kutafakari kwamba ni nani hasa ambaye anajaribu kutaka kuchafua chafua hiki kijiji. Ina maana hajaona anga vingine zote kwenye hii dunia mpaka akaona apenye penye akatize kwenye hiki kijiji. La hasha, nadhani huyu atakuwa ni Bibi Makende.
Bibi Makende?
Kwa sababu hii hali ishai kutokea miaka ya nyuma.
Bibi Makende ndio nani huyu?
Kipindi hicho mimi nilikuwa ni yanki mtoto mdogo kama nyinyi. Hamwezi kumfahamu.
Sasa basi, nilikuwa naomba nikamchallenge huyo Bibi Makende, nimvuruge vuruge, nimpindue pindue kama pishi la pilau. Nimlete kilingeni na kisha nimnyonye mavi hadharani.
Hii michezo ni ya watu wazima. Watoto wadogo hawawezai kabisa kucheza kwenye hayo madimbo.
Sasa mkuu, ulikuwa unishauri nini?
Kwa hiyo wewe niachie mwenyewe nikapambane naye.
Heshima yako mkuu, usije ukaniangusha, maana wewe ndio tegemezi langu katika hiki kijiji. Sina mwingine. Mapambano mema.
Basi sawa.
Oh la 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 la, oh mama, oh la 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 la.
Wasiste, njoo mchukue mdogo wako.
Maana mdogo wako sasa hivi kashageuka sana. Kuna dogo mtaa pili hapo sasa anamsumbua vibaya. Kwa hiyo njoo mfuate mdogo wako, nisije nikampiga nikamvunja ubavu. Maana mwenyewe najua akili mbili. Mbili kasoro. Njoo mfuate mdogo wako. Iwe saa 12, iwe saa 1, njoo mfuate mdogo wako. Oa, usije ukapotezea. Oa, mimi naenda.
Sawa, nimekuelewa, nitakuja kumchukua.
Baadaye tambua kabisa umfuate mdogo wako.
Kukatoa tangazo kwamba tusizurure zurure ovyo ovyo, maana hapa kijijini kuna bibi mmoja kaingia.
Huyo ni mgeni gani?
Mimi kanitajia jina, kaniambia kwamba ndio Bibi Makende.
Yeye kawa nani? Sisi tujifungie ndani ya tawale kijiji chetu. Yeye nani?
Utauponza. Mkuu kashatoa tangazo, na tangazo alilotoa mkuu naomba lifuatwe mara moja. Kama utatoka wewe kwenda kuzurura, utaenda wewe peke yako, lakini mimi nitatulia maskani kwangu.
Sasa naona Chikalipa, wewe na mkuu wote mnajamba vitani. Mimi na uchawi wangu mpya kutoka Tuliani unaitwa Kibindubendu Msangu. Hakika Bibi Makende ndamwaga kishusha inya hadharani.
Utauponza.
Hiki kimbola alinipa mzee na nikitumia sana mwaka jana. Hiki kikae hapa. Na hiki ni kimbola ambacho nilipewa na bibi. Hiki ni toleo la mwaka 2025 na ndicho nilichotumia kumpigia yule dogo yule. Sasa hiki kikae hapa na update na update.
Mkuu, nina habari kidogo na wewe na nina habari njema. Kuna pisi kali katika hiki kijiji inaelea tu na haina pa kwenda. Hakika itakufaa mkuu.
Aha, ni pisi gani tena hiyo? Halafu huu mwaka unaonekana ni wa neema sana kwangu.
Kabla sijakuonyesha pisi yenyewe, nilikuwa na ombi mkuu. Nilikuwa naomba cheo mkuu.
Aha, kama utanionyesha pisi yenyewe, cheo utapata. Vipi baba? Mwenzetu upo karne gani? Au tumekuacha mwenzetu? Wakati tunavuka 2026 au tulikuacha mwaka 2025? Sasa wewe itabidi ni kuupdate. Na kama sio kuupdate basi ni kupige window, na utachagua mwenyewe tukupige window gani? Window 7, window 8, 9 au 11. Na utachagua antivirus gani? Avast, Smadav au 360. Na nimegundua nitakuongeza na RAM pia.
Maana hiyo 4GB naona kama inakusumbua. Nitakupachika walau hata GB 8.
Nipo live na ninachokizungumza katika kijiji hamna piskali kama yule.
Aha. Sasa nimegundua. Kumbe tatizo sio window, RAM wala antivirus. Wewe naona ni low disk space ndo inayokusumbua. Hiyo GB 500 naona haikutoshi. Sasa inatakiwa nikupachike walau terabyte 8. Mbona mwanamke mwenyewe yupo humu ndani?
Mkuu, kwa sasa situmii kilevi chochote. Twende nikakuoneshe pisi yenyewe.
Hakika huu muda utaulipa.
Hakika nina uhakika mkuu.
Hakika nimependa aina ya usafiri wako. Basi wacha na mimi nitumie kama huo. Hii mbona kama yenyewe? Hii inawezekanaje hii? Hakika Chikalipa kanifanyia mchezo. Sasa nguvu kama hizi akazipata wapi? Atanieleza ukweli. Sasa huyu wacha nikapambane naye.
Mkuu, hakika Chikalipa ni msaliti. Yule alikuletea ni photocopy. Mwanamke mwenyewe uji na huyu hapa.
Chikalipa, ndo wewe nilikuwa nakutafuta na nimekutafuta sana. Hivi unaweza kuniambia hilo shamba ulitoa wapi?
Mkuu, hili shamba bwanake ndo huyu hapa. Nimeamua kumleta chap kilingeni kwetu ili kuepusha shari. Wakati unavuna shamba na lenyewe linatumikia kazi ya shamba vile vile.
Aha. Sasa haya ni majibu zaidi kwamba Chikalipa unanisaliti. Embu niitie kwanza hilo shamba.
We shamba, njoo hapa mara moja.
Wewe shamba, unaweza ukanijibu swali langu hili? Moja. Nyinyi mlizaliwa mapacha kwa maana ya wawili?
Hapana, mimi kwa mwangu nilizaliwa mmoja tu. Niko peke yangu, sina pacha.
Sasa Chikalipa, wewe ni msaliti, unamsaliti mpaka mkuu wako. Sasa basi, adhabu utakayoipata, adhabu utakayoipokea, adhabu nitakayokupa, hakika utajuta kuzaliwa.
Hakika kweli Chikalipa ni msaliti. Amekuletea kitu used, Oji amekiacha kule.
Naenda chap mwendo wa ngili, naenda kukagua kwanza. Alafu nitarejea.
Mkuu, anabidi apate adhabu Chikalipa. Hawezi kukudanganya wewe.
Hakika na kuahidi Chikalipa atajuta.
Mkuu, mbona mtu mwenyewe kule amekuta hayupo? Pako peupe. Hivi kweli wewe ni mkuu kweli? Mbona unanichanganya? Na mkuu wangu hapo awali aliniahidi kwamba atanipa cheo katika kilinge hiki. Wewe ni nani?
Sasa kama mpaka vijakazi wangu, ndundami wangu, vijana wangu
Wameanza kuanzisha stopa na mimi mkuu wao. Hii dharau siwezi kuivumilia. Vipi kuhusu Bibi Makende? Sasa basi, mchezo unaonichezea mimi Chikalipa, ina maana umeanzisha vita na mkuu wako, ndivyo?
Yala, Toba tena.
Sasa basi, nakwambia ya kwamba adhabu utaitumikia tu, hakuna mstari wa Mtume. Ni lazima ukae siku 30 kaburini pasi na kula hata nyama, pasi na kula hata chochote.
Mbona nitakonda?
Na utakonda kweli. Huwezi kumdanganya mkuu ukaacha mali OG kule ukamletea feki ile, au ulitaka kuinyumbua wewe?
Mbona mnaniandama? Siwaelewi, kulikoni?
Hakika Chikalipa yanaoloa madaraka. Huyu sikumwangalia atakuua kabisa.
Haswa wewe ni kijana mwaminifu sana kwa mkuu wako, kwa maana nilidhani labda window inakusumbua, labda antivirus imechoka au RAM ina uwezo mdogo, huenda labda diski ina capacity ndogo. Nijaribu kujazia jazia, lakini kumbe hakika wewe upo perfect, na kwenye linki zangu za YouTube wewe umeshika trending namba 1.
Hakika mkuu.
Chikalipa atatumikia adhabu siku 30 kaburini pasi na kula hata nyama wala chochote. Wewe shamba ndani. Na nitakuvuna hivyo hivyo hata kama ni photocopy, pote ya pote bwana. Kama vijana wangu mwenyewe, yani vijakazi, wameanza kuanzisha vita na mimi, hii dharau hii. Sasa vipi kuhusu Bibi Makende?
Alivyoondoka bila neno, moyo wangu ukaanguka chini.
Habari shehe.
Salama, habari ya wewe? Na anaendeleaje ndugu yangu?
Sisi nyumbani wazima japokuwa sio sana. Shemu, mimi nilikuwa na shida kidogo. Huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Leo mume wangu siku ya tatu sijamuona nyumbani. Na sio kawaida, hatujagombana. Kwa yani nimeshindwa kuelewa, na sio kawaida yake hata kulala nje kwa siku tatu. Labda useme mnywaji, labda atakuwa yuko baa. Hapana. Ndio nilikuwa nakuja ili nikuulizie tunafanyaje, au labda ulimuona, labda yuko kwako, au labda kuna sehemu mnakuwaga labda mpo hivi.
Ni kweli unachokiongea, mwenyewe na muda mrefu ndugu yangu sijamuona. Ila kuhusu kupotea hapana. Ila tu huenda kuna sehemu atakuwepo.
Unajua mume wangu tangu nimeolewa naye, sio kawaida yake kabisa, yani kukua nje ya nyumba. Labda ningesema mnywaji, labda yuko baa au vilabuni, hapana. Nashikwa na hofu, yule ni mume wangu afu bado nampenda. Kwa hiyo sielewi yani. Unanisaidiaje si shemeji, yani sielewi kabisa.
Shemeji, kuhusu hilo usiwaze sasa.
Sawa shemeji.
Maana unalalamika sana. Mimi nipo tayari kukusaidia wewe. Ila sasa shemeji, angalia kwa upande wa pili kidogo. Si unajua tena sio kama kizuri anachokiona yeye sisi hatukioni. Nakiona bwana shemeji. Kwa hiyo fanya kitu hapo shemeji, ili mradi mimi nakusaidia. Yaani nipo tayari kufanya lolote. Kila siku mimi nipo tayari kuzurura kwa ajili ya kumtafuta. Fanya kitu hapo shemeji. Mtu mzima wewe.
Shemeji bwana na wewe, acha mambo yako.
Sio kama kizuri anachokiona yeye sisi hatukioni. Nakiona bwana shemeji. Kwa hiyo fanya kitu hapo shemeji, ili mradi mimi nakusaidia. Yaani nipo tayari kufanya lolote. Kila siku mimi nipo tayari kuzurura kwa ajili ya kumtafuta. Fanya kitu hapo shemeji. Mtu mzima wewe.
Shemeji bwana na wewe, acha mambo yako.
Nimeanza nini tena shemeji? We mtu mzima, eh? Mtoto mzuri kama wewe, hivi unakaaje siku tatu nzima bila kumuona mwanaume? Kaa na sisi ambao tunaweza kukaa na wewe muda wote, kazi zetu tunafanya, wanafanya watu huko.
Shemeji na wewe bwana, hebu acha mambo yako bwana. Baadaye tutaonana.
Baadaye ndo tukutane, nije huko nyumbani au unakuja nyumbani? Basi jitahidi wakati mwingine utakaoonana, basi nadhani utanipa majibu yangu ya kutosha. Wakati mwenyewe nahangaikaga kumtafuta shemeji.
Aya sawa.
Shemeji bwana.
Manyanyaso kimapenzi, mimi mwenzenu kuvumilia siwezi. Mchana kinyona kama mwema, usiku mwanga mshirikina, binadamu na msukule kupendana, humta una visanga sijawaiona. Mchana ukiniona kama mwema, usiku mwanga mshirikina, binadamu na msukule kupendana, humta una visanga sijawaiona.
Huu ujio mbona kama siuelewi? Na ukishaona ujio kama huu ni zaidi kabisa, huu ni ujio wa ndugu yangu na nitoka kitambo sana. Leo kulikoni? Eh? Wewe vipi? Unataka kuchoma nyumba yangu au? Ina maana hujui kama tunaishi kwenye nyumba za nyasi?
Hapana blaza.
Hiyo mioto unayokuja nayo, hiyo mioto inawaka waka, unataka kuchoma nyumba sio?
Hapana, ila nyumbani kuna matatizo. Sijui unanielewa.
Hapo kuja kwa shari.
Yaani mpaka saizi hali sio nzuri. Bro, nielewe ninachokwambia, ndio maana naona nimekuja force. Yaani kama kimbunga hivi. Yeah. Nielewe.
Inatosha. Hilo swala nitalifikiria.
Yaani bro, unasema utalifikiria? Hata kama moyo kashtuka kushtuka akashtuka kwako.
Ina maana umeletea taifa za msiba au nianze kulia? Nishtuke gani sasa unataka?
Yule baba yako.
Wewe ni mtoto mdogo tu. Kwa hiyo chunga hii.
Bro. Yaani tuache yote. Hilo shamba la kwako.
Hili shamba ni la kwangu. Yaani napanda, napalilia, sawa, nanyunyuzia mbolea mpaka kuvuna pia.
Ila bro, kule shamba hapo hujakosea. Ila hilo shamba. Hilo shamba hilo. Ujue naanza kushiba kabla sijalila. Eti sijalila tena. Sijala bado.
Hicho ndicho kilichokuleta?
Hapana.
Nauliza, hicho ndicho kilichokuleta?
Shamba lakini.
Haya. Unaweza kuondoka.
Inaondoka bro, ila nakwambiaje, sikilia.
Mbona kama simuelewi? Lakini pia sio kijua ni kwamba mimi nimeachiwa kijiji. Na maana kwenye kijiji mimi ndo mkubwa. Sinyoki, sibanduki wala mguu wangu hapa sitoi. Aumwe, abakize sekunde, masaa, mimi hainiumi bwana. Wewe vipi? Nitoke niende wapi?
Manyanyaso kimapenzi, mimi mwenzenu kuvumilia siwezi. Mchana kinyona kama mwema, usiku mwanga mshirikina, binadamu na msukule.
Dalali.
Ya, ndo mimi hapa dalali. Chochote unachokitaka kwangu mimi unakipata, iwe nyumba, iwe viwanja, iwe mademu, iwe waganga, kwangu mimi unapata. Sema una shida gani?
Da, mzee umechangamka sana. Mimi nilikuwa na shida na mganga.
Ah, mganga. Ah, kuhusu mganga ushapata, maana mimi kazi ya nyumba si viwanja hiyo nimesemea tu, sio kazi zangu. Ila kuhusu mganga kwangu mimi umepata. Kuna mganga Mungu, kuna Ombeni. Sema una shida gani ili mradi nijue mganga wako na kupeleka mganga gani.
Yaani kwamba mimi nilikuwa na shida na mtaalamu yaani kiasi kwamba hata kama akikutibia kumetibika mzee.
Basi sawa, hilo limeisha. Cha msingi hapa niachie mawasiliano yako tu ili mradi sasa hivi naelekea huku, kwa hiyo ninavyorudi nitakucheki ili mradi niweze kukupeleka huko.
Ah, kumbe wanaifahamu matapeli sana. Hawajanijua vizuri. Basi watanijua tu.
Wewe ni nani? Mbona katikatiza katika anga zangu na unataka nini?
Mbona unaongea sauti mbili mbili?
Kumbe Swaiba, nilikumisi sana Swaiba.
Ah, kumbe umenimisi.
Ulipotelea wapi?
Nimetokea kwa Bulo huko.
Bro, umemkuta?
Nimemkuta, lakini bwana wewe ana shamba kule.
Ana shamba?
Sio mchezo ninavyokuambia. Na sijui anatumilia mbolea gani kulisafishia ile shamba.
Ni bora hata umenigusia mada kuhusu shamba.
Lina nini tena? Lina mgogoro?
Shamba lile mimi ndo nilipeleka pale. Natoka nilipeleka ile shamba. Mkuu simuelewi kabisa. Simuelewi mambo yake saizi.
Mimi mwenyewe bwana nimefika kwa blaza pale. Nimelikuta shamba lile. Lakini baada ya kufika nikawa namuelezea baba yake hali sio nzuri. Lakini Bulo hata kushuka hakuna.
Hivi yule ni mkuu kweli au mkuu ndugu yako?
Mkuu ndugu yako wewe, sio mimi.
Ah, ndugu yako wewe.
Hakuna.
Ndugu yako wewe.
Hapana. Mimi nabisha.
Sasa basi. Tutaonana baadaye.
Tuitane.
Vipi ndugu yangu? Adimu?
Ah, nipo ndugu yangu, sema tu mambo mengi, afu nikiangalia mwenyewe mambo mengi, afu unanitenga sana mpaka michongo mingine inakupita.
Ndugu yangu ngoja kwanza. Hapo kupitia kwenye michongo hapa. Hebu hatuwezi kuongea tumesimama. Hebu ngoja tuchukue kiti kwanza, tukae tupangilie michongo.
Oh, haina shida, itakuwa vizuri.
Ah, sasa tulia sasa ndugu yangu, tutafute kiti. Ndugu yangu, mchongo gani tena huo?
Kuna pisi moja imeingia kijijini hapa. Inamtafuta mume wake. Sasa kwenye kumtafuta mume wake mimi kaniulizia, afu mwenyewe sielewi mume wake ni hali sehemu aliyopo. Ila mimi nilichomwahidi nimemwambia nitamsaidia, ila kwenye kumsaidia mwenyewe yule pisi mimi nataka kuishi naye.
Bwana.
Mimi nataka kuishi naye yule demu. Lakini sasa hapo hapo kwenye kuishi naye hapo sasa mimi kuna kitu nataka unisaidie ndugu yangu.
Aha, sasa sio kuelekeza ndugu yangu. Kwa sababu wewe unataka kumtumia. Sasa unataka nikusaidieje kupitia hilo? Nikusaidie kutafuta au tusaidie kumtafuta bwana wake au vipi hapo?
Mimi nachotaka unisaidie kumtafuta yule jamaa.
Sasa kipindi unamtafuta bwana wake kupitia huo mchongo huu. Unaonaje huo mchongo sasa tukawa wote? Tunamtafuta bwana wake afu nakula wote. Unaona kwa unapaonaje hapo?
Hilo swala bwana hapana bwana, haliwezekani bwana.
Sasa ndugu yangu, kama ulikuwa na uwezo peke yako usingeenda? Ya kwa sababu umenishirikisha mimi ndugu yako, udugu wa damu. Inabidi wote tumie mali. Wewe unaonaje mchongo huu wa kwanza?
Ila sawa, haina noma mwanangu. Kwa sababu wewe mwanangu sana. Afu familia, michongo mingi tunapiga wote.
Ndo hapo.
Hii swala limeisha hilo. Halina shida ndugu yangu.
Haina, umeona hapo familia?
Halina shida hilo.
Oya mwanangu, masikombiso ndo hapo hivyo. Hayo mkusikia masikombiso, majitu msitu, majitu usiku ndo hayo sasa.
Hapo hapo kuna mchongo mwingine sasa.
Baba, ndo hapo nachanganya ndugu yangu. Mchongo gani tena huo?
Kuna mshikaji anataka mganga, afu mganga awe mtamu.
Bwana, minibu anayo?
Yeah.
Sasa sikiliza. Mwanangu, lete huo mchongo. Huyo anamtafuta mganga huyo, mlete. Mganga kapata na atapata anachokitaka na pesa atapata. Bwana, huo mchongo ndo wenyewe mwanangu. Sasa hivi yani ukiangalia tu mwaka wa Samia mwanangu 2026 mjomba, tunabidi tukabeselo. Maskombiso wasemaje? Tunabidi tukabeselo. Mskombiso jitu msitu majitu usiku wanakaba, ukipumua wanao, ukijamba wanao. Ndio habari ya town hiyo. Watoto wa 2000 mwendo wa 90. Macho macho na utuonane. Wewe lete mchongo. Sema nini mwanangu? Hizi hapo.
Mtaa una bara, wizi na mauaji humu ndo vimejaa. Manyanyaso kimapenzi, mimi mwenzenu kuvumilia siwezi. Mchana kinyona kama mwema, usiku.
Kijakazi wangu, wewe ndo kijakazi pekee ninayekutegemea. Nikikupa agizo linatekelezwa vile inavyotakiwa. Kuna taarifa hapa, sikukuu ya Sanjedei imeshakaribia na ni Jumamosi ya wiki ijayo. Kwa hivyo basi, hakikisha kila mchawi wa himaya hii Au wa kijiji hiki anapata taarifa haraka iwezekanavyo, ambapo sikukuu hiyo kutakuwa kuna kuoneshana uwezo wa kupaa juu.
Sawa mkuu, mimi nimekusikia. Naenda kubandika mabango kila kona, iwe kwenye muwese, iwe kwenye mpapai, hata kwenye mkuyu pia.
Na nimeshaalika wachawi mbalimbali kutoka nje ya nchi, nje ya kijiji hiki, watakuwepo kushuhudia mashindano hayo. Vipi, hauogopi Nigeria?
Hawatusumbui na hawanitishi kwa lolote. Tutapigana ngangali na siku hiyo nitakuwa full charge.
Safi, fanya hii kazi haraka iwezekanavyo.
Ngoja niende chap mwendo wa ngili nikafanye kazi hiyo mara moja.
Kaka alinifuata aliniambia unasumbua sana kwa mtaani, umekengeuka sana. Nataka uniambie shida ya nini mdogo wangu?
Kuna mtu tu nampenda hapa mtaani, lakini yeye hata haniwazii.
Una habari kama dunia imeharibika sasa mdogo wangu? Huyu kijana anaitwa nani?
Sumado.
Suma?
Ndiyo, mbona umeshtuka?
Hapana. Chumba chako kipo.
Alivyoondoka bila neno, moyo wangu ukaanguka chini. Nilijaribu kuficha machozi, lakini nafsi ilipiga kelele. Nilimpa yote niliyokuwa nayo, mwisho akaniacha gizani.
Mkuu katoa tangazo, wachawi wote wa himaya hii Jumamosi ijayo kutakuwa na ushindani, na mashindano hayo ya kuonyeshana uwezo wa kupaa. Sasa basi, yoyote atakayefanya vizuri kwenye mashindano hayo atapewa cheo.
Hakika ya siku nilikuwa nasubiria sana. Raundi ile ulinishinda, lakini raundi hii nimejipanga pia.
Mbona ile ilikuwa shua tu, na mwamuzi alitoa maamuzi yake pale akasema kwamba mimi nimeshinda. Sema wewe mwenyewe ulifeli mwenyewe. Na raundi hii ninakuja kishari, yaani hakikisha na kupoteza kabisa.
Basi sawa, ngoja tuone. Wewe ni bado mtoto sana, yaani tena bado mdogo sana. Ngoja tuone uwezo wako utapoishia.
Usisahau kumwambia mzee wako na watu wengine pia. Yaani inamaanisha ukisikia tangazo hili mjulishe na mwenzio.
Basi sawa, tutakutana kwenye uwanja wa vita. Ngoja tuone.
Vita ya kichawi. Oh la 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 la. Oh mama, oh la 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 la. Mtaa una
Mkuu katoa tangazo, wachawi wote wa himaya hii Jumamosi ijayo kutakuwa na ushindani, yaani ushindani wa kuonyeshana nguvu. Ukifanya vizuri utapewa tuzo, Sasa basi, usisahau kumwambia mzee wako na watu wengine pia.
Hakika ya siku nilikuwa nasubiria sana. Raundi ile ulinishinda. Lakini raundi hii nimejipanga pia.
Na raundi hii ninakuja kishari. Yaani hakikisha na kupoteza kabisa.
Basi sawa, tutakutana kwenye uwanja wa vita. Ngoja tuone.
Ukisikia tangazo hili wajulishe na wengine pia. Nimechoka, twende. Twende, mimi nimechoka. Kila mtu anataka kula wewe, kila muda kula. Twende. Nakupeleka kwa mkuu leo. Nimechoka, twende. Nimechoka, nimechoka. Yaani kila siku ule wewe. Wenzako wanakula kwa wiki mara moja. Wewe kila mtu anataka kula tu. Wewe kuweza? Nasema nimechoka. Twende kwa mkuu. Nakupeleka kwa mkuu, mimi nimechoka. Nimechoka. Twende. Nimechoka. Twende. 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 Twende.
Nini? Ah! Leo ama kweli leo ng'ombe kapigwa.
Sio. Ya tafuta mganga kweli akuja mchongo kweli hapa mjini. Naweza kweli kweje?
Acha. Eh? Ah. Tayari huyo ng'ombe kashaliwa. Sasa hapa bwana, ndugu zanguni, masela. Hapa kuna msela anakuja. Oya mwamba.
Twende. Twende. Kula ule wewe. Kila mtu kula. Twende. Twende. Mkuu. Mkuu. Mkuu.
Hii ni ajabu ya mama Rajabu kuzaa mwana Rajabu. Vipi tena kwangu? Umesahau nini?
Mkuu, mimi nimekuja kwako. Iko labda nisamehe. Najua nimekosa. Naomba nikiri makosa haya hata kama sijatenda kosa. Nisamehe.
Au kwa vile nilikuagiza upeleke taarifa kwa wachawi wote wa kijiji hiki kwamba siku ya Thanjedei imekaribia, basi ukahisi labda naweza nikakusamehe kirahisi.
Mbona yule mwanamke nilimleta ndio yule yule? Mkuu, naomba nisamehe. Alafu na kingine, kuna kitu kinanitesa kuhusu yule msukule. Msukule yule ni balaa, ananisumbua sana. Muda wote kula tu. Ile misukule yangu mingine ishazoea. Mlo mmoja kwa wiki. Huyo ananisumbua. Naomba unisamehe mkuu, tafadhali. Chonde chonde.
Ah, nitakufikiria, lakini kuhusu msukule, una mwili mzuri sana. Huu utanifaa kwa kazi zangu, pia utanifaa kwa matumizi yangu, ila wewe nitakufikiria.
Vipi? Mbona naona umetoka kuchimba dawa? Alafu dawa ya busha. Vipi, limekukuta jambo?
Hasira Kumpata mauzi. Vipi? Unataka msamaha ufutike?
Ah, nisamee mkuu. Chonde chonde, chini ya miguu yako. Mdomo koma, mdomo koma. Nisamee mkuu.
Wewe msukule, shika ijembe pamoja na hii dawa. Zama ndani.
Unaona hapa sasa bwana? Hapa ndio tushafika. Hapa matatizo yako yote kwisha. Unaona? Ila hapa naona jamaa yupo hapa, ila nadhani atakuwa kaenda kuchuma dawa. Nadhani twende tukamfuate.
Ah, basi sawa, haina shida.
Sawa.
Sawa.
Shamba ni wewe? Ina maana muda wote naishi na shamba humu ndani, kumbe ni kidume. Sasa umeyakanyaga wewe. Hakika majibu yameonekana dhahiri. Kumbe Chikalipa anastahili kubeba mzigo, lakini huwa safari hii nimembebesha mzigo wa tani 7, yani tandam. Sasa kiufupi amesamehewa.
Aha, vipi ndugu yangu?
Safi vipi?
Mmeshafika?
Ah, ndo tumefika bwana.
Ndugu yangu.
Sasa niambie.
Safi kwema?
Ah, kwema. Pole safari.
Safi.
Ah, sawa. Ujio nishaujua. Sasa hapa sasa tunaenda kilingeni kufanya tiba sasa.
Basi sawa ndugu yangu, na tukaenda.
Twende twende ndugu zangu. Twende twende. Twende. Twendeni. Kwani kilinge changu kiko wapi? Umekibeba au umenifanyia mchezo?
Mwenyewe sielewi.
Uelewi nini aka? Kwani ulivyopita hapa hujaona kilinge hapa?
Nilikiona nashangaa tunarudi sikioni.
Eh? Eh.
Wewe vipi? Mbona mbio mbio hivyo vipi?
Dada, wewe acha tu. Kilicho nikuta huko siwezi hata nikusimulie vipi.
Umekuwa mwizi siku hizi.
Yangu, mimi na wizi wapi na wapi? Mwenyewe unanielewa. Mimi na wizi wapi na wapi?
Kilichokufanya ukimbie huko mpaka hapa mbio mbio nini?
Mwenzako kuna mtu alikuwa anahitaji mganga. Nikampeleka hadi kwa mganga, ila mganga mwenyewe sio mganga. Mimi nimpeleka kwa Ombeni.
Aya, Ombeni na uganga toka lini?
Ndio hivyo dadangu, njaa tu.
Kwa na wewe siku hizi umekuwa dalali wa waganga, si ndio?
Ndio hivyo tu dadangu, ni njaa tu.
Mdogo wangu, usituletee matatizo hapa nyumbani. Maisha yenyewe hapa nyumbani unayajua vizuri tu. Utoke huko uanze kwenda sijui kupeleka udalali, sijui kwa kina Ombeni, sijui kwa kina nani. Aya, wewe mambo umeanza lini sasa? Usituletee misiba hapa nyumbani, sawa? Umenielewa sijui? Yaani ninavyoongea na wewe hii leo hii, siku ya leo, sitaki matatizo tena hapa nyumbani.
Basi sawa dadangu, mimi nimekuelewa. Ngoja mimi nikapumzike. Maana nimechoka kule.
Haya, nenda ndani. Usikute hapo ulipo penyewe una njaa. Muone kwanza vile.
Ni nini hicho? Na maana gani kukaa kimya?
Ni kweli mambo ambayo tumekuja nayo hapa ni makubwa na ni magumu, kwa sababu mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea ametutoka. Kamanda mwamba shujaa wa vita, jemedari wa himaya yetu hii ametutoka. Ndio maana tumekuja na hali ya huzuni namna hii.
Inamaanisha baba yangu sio?
Ndiyo, ni kakaangu.
Wacha masiala. Baba yangu hawezi kufa kizembe namna hiyo. Sema mmebeba mzoga kwa ajili ya chakula, maana nyinyi mmezoea kula watu.
Baba, aka kanadharau kablaza. Nilikuja nikagia ka taarifa. Kalikuwa kana jilaksi tu. Na kama hivyo unavyokaona, kana jilaksi tu. Bado akataki kuamini.
Wewe bwana mdogo, huu mdomo wako, siku ya kwanza umekuja hapa umejiachia mwenyewe, umeingia mpaka ndani, umekagua misukule yangu, umekagua mpaka mashamba na kuacha tu. Sasa basi, wacha nikague huu mwili. Kama sio baba yangu, huo mdomo utakuponza.
Sawa.
Huyu mzee anakufeje kufeje kizembe namna hii, angali ya kwamba anajua kabisa Bibi Makende kashaingia kwenye hiki kijiji.
Makende tena?
Ndio, ameshaingia tayari kwenye hiki kijiji.
Hapo ishakuwa hatari nyingine kwenye hiki kijiji.
Wewe dogo, wewe ndo waliompiga Kimbola Chikalipa? Mbona ni mweupe sana? Alafu mimi sikuwepo kwa sababu niliondoka, nilikwenda Tuliani kwa babu kwenda kuchukua uchawi unaitwa kibidubidu msangu. Sasa huo uchawi ndio utai kuangamiza wewe.
Sikiliza nikwambie. Mwenzako alikuja kama ulipokuja wewe. Nilimpiga kimbola kimoja tu. Yaani kinaitwa chapata shikilimu. Ukipigwa huku na kimungunya mungunya. Sasa wewe nitakupiga pigo jipya linaitwa overdose zaidi ya ngoma ya Diamond. Yaani na hasira sana na nyie. Nikikupiga wewe taarifa ifike mpaka kwa mkuu wako. Kwa sababu ya kulipa kisasi cha mama yangu. Mimi lazima nimuokoe mama yangu.
Kumbe hujanifahamu. Mimi ndi Dogo Chatu, ni mkali wa mambo. Ndakuonyesha hata mkuu wangu atajivunia kuwa na kijana kama mimi. Leo ndo mwisho wako.